Salaam News tuko hapa kwa ajili ya kuangalia watu wanaokwenda South Africa kuishangilia timu yao, na nyinyi ndio wana Simba wenyewe kindakindaki. Hebu tuambie neno lako kidogo tunapoianza safari hii.
Kikubwa na matarajio yangu naianza safari leo nikitarajia kwamba naenda kutoa hamasa kwenye timu yangu dhidi ya Stellenbosch. Tuna mechi ngumu South Africa, mechi ya away, nyumbani tumeweza kucheza, tumepata goli moja, goli ambalo tunahitaji kulitunza na kulilinda kivyovyote vile. Kwa hiyo sina shaka nikiwa mchezaji wa 12 ndani ya uwanja nitaenda kutoa hamasa na support yangu kubwa kwa timu yangu. Na ninaamini wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi, mwalimu ameona makosa tuliyofanya katika dimba la Amani Stadium, nafasi tulizoweza kuzikosa ni sehemu ya kwenda kusahihisha, na ndio maana wameweza kuwahi mapema na kuangalia namna gani wanaweza kuzuia ile hali ya hewa na hata mchezo wetu kuwa mzuri. Kwa hiyo hapana shaka mashabiki wa Simba walioko South Africa, lakini hata kwa wale wanaosafiri tutakiane tu safari njema, tufike tukaipe support timu yetu. Naamini tunaenda kufuzu. Hii ni kwamba hatuishii hapa. Yeah.
Mashabiki wa Simba mna confidence kubwa sana, labda jeuri hii inatokana na nini, Baby Mary?
Jeuri inatokana na kikosi kizuri, kikosi chenye cha upambanaji. Nafikiri ukiangalia msimu huu tumekuwa na maingizo mapya wengi, lakini umekuwa ni msimu ambao ni bora sana kwetu. Hakuna mtu alitarajia kama Simba Sports itaweza kufuzu katika hatua ya nusu finali. Mara nyingi tumekuwa tukiishia katika hatua za robo finali, lakini tumevunja mwiko na tumeivunja rekodi kubwa. Tumeenda nusu finali na hatutaki kuishia nusu finali, tunataka kufika mpaka finali. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa mzuri na tunahitaji kumaliza vizuri zaidi.
Wachezaji wa Simba huwa wanawafuatilia sana ninyi kama wana Simba kupitia interview hii ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 3 hapa. Kipi ambacho unaweza kuzungumza ili wachezaji kiwafikie moja kwa moja?
Kikubwa tunawatia moyo wachezaji wetu wakapambane kimwili, kiakili, nguvu zaidi, wajitoe kwa ajili ya Simba yetu. Tunaamini mistake ni sehemu ya mpira, zinatokeaga, lakini kwenye mchezo wa kesho kutwa tunawatarajia wao zaidi. Umoja, nguvu, mshikamano ndo jambo kubwa la msingi. Sisi tunawaombea dua na nafikiri toka wamefika hatujapata taarifa za majeruhi yoyote wala yoyote mwenye changamoto. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu aweze kuwaweka salama, na katika siku ya Jumapili wakaamke na utimamu wa akili, nguvu mpaka miguu, wakafanya jambo kubwa ambalo litaenda kuandika historia kwa nchi yetu na kwa Simba Sports Club.
Kila heri Baby Mary.
Thank you.
Asante.